Wright-Phillips is in here. Shaun Wright-Phillips waiting for people to arrive, and this time he has scored. Michael Essien missed a sitter a moment ago. He wasn't going
Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Story inafuata. Harmonize ni msanii ambaye ameendelea kumake headlines baada ya hivi karibuni mchezaji wa Realmadrid Showman alipokuwa akiwajibu mashabiki zake miongoni mwa miziki anayosikiliza. Wimbo wa Singleagain wa Harmonize ni wimbo mmojawapo ambao aliutaja kwamba ni muziki ambao anausikiliza ama ni wimbo ambao anausikiliza. Na hivi sasa ni Essien baada ya kutumia wimbo wa Sijalewa kwenye posti yake alipokuwa akiwashukuru watu waliomtakia siku yake ya kuzaliwa, waliomtakia heri siku yake ya kuzaliwa, aliutumia wimbo wa Sijalewa kwenye posti yake na Harmonize ya kwenda kucomment. Pia Essien alirespond na kumjibu comment yake Harmonize. Hivyo ndivyo ambavyo inaonyesha jinsi ambavyo Harmonize mziki wake unaonyesha umeenda, na kuna wakati mwingine unaweza ukasema ni kwa sababu ya ulimwengu wa digital ama ulimwengu wa kidigitali, lakini sio kweli. Pia tutambue kwamba kuna bahati katika kufanya kazi. Wasanii wako milioni ngapi katika hii dunia? Wasanii wako wengi sana, lakini kubahatika legend ama superstar wa mpira wa miguu akatumia wimbo wako ama akaupost wimbo wako kwenye page yake ya Instagram ambayo inakuwa na wafuasi wengi sana, inakuwa ni bahati. Lakini vile vile hatupuuzi kwamba ni kipaji na effort, kwa sababu bila effort ama jitihada usingeweza kufika hapo ama asingeweza kufika hapo. Msanii mwingine ambaye amewahi kupata zari hili la mchezaji wa mpira maarufu duniani kutumia wimbo wake ni Louis, ambaye mchezaji wa zamani wa Arsenal Aubameyang aliweza kutumia wimbo wa Hennessy. Na kumbukumbu nyingine pengine tunakumbuka mchezaji wa zamani wa Manchester United Jesse Lingard, ambapo alitumia wimbo wa Diamond kwenye kucheza, sio kuposti, lakini yeye alionekana akiucheza wimbo wa Diamond. Unaweza ukatukumbusha pia kama kuna wachezaji gani ambao waliweza kutumia nyimbo za wasanii wetu wa Bongo Flava kwenye comment. Usisahau kucomment, kushare na kusubscribe.